Imebadilika. Kilwa ina hatua. Jipigieni makofi tafadhali. Nimefariji hapa Kilwa, nyinyi ni mashahidi. Wenzetu waliambulia aibu, hawakupata watu, lakini nafarijika kwa mkutano mkubwa huu, inaonyesha wananchi wa Kilwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Nimepokelewa pale Somalia. Kabla sijahutubia, nilienda kuona matengenezo ya daraja, maana katika siku tatu zilizopita mawasiliano yalikatika. Pale nimeona athari, lakini bahati nzuri tulikuwa na waziri wa ujenzi. Nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kina dhamana ya Watanzania, kina serikali. Mnaye rais mzalendo Dr. Samia Suluhu Hassan alishatoa bilioni 1 yajengwe madaraja mazuri matano ya kudumu mazuri yenye ubora. Tumpigie makofi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimewaambia pale waongeze kasi, wakandarasi wote waliopewa madaraja hayo wafanye kazi usiku na mchana, lakini pia wahakikishe madaraja hayo yanajengwa kwa ubora na thamani ya fedha iliyotolewa. Mheshimiwa Waziri yuko pale amepiga kambi, ni watoe hofu, madaraja yatajengwa ya uhakika. CCM oye! Wenzetu wale walipita katika mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Niwape pole wananchi wa mkoa wa Lindi na Mtwara kwa sababu mlikuwa na wiki ya kusikiliza kejeli, mlikuwa na wiki ya kuangalia vituko, mlikuwa na wiki wa kupokea matusi, dharau. Lakini nataka niwaambie, ziara yetu sisi Chama cha Mapinduzi tumekuja kuwapa faraja, tumekuja kuwapa matumaini, tunakuja kueleza mafanikio yaliyofanywa, tunakuja kueleza sera na mipango, tunakuja kueleza mwelekeo wa chama chetu kuelekea katika uchaguzi. Hiyo ndio tofauti kati ya Chadema waliopita na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Watu wenyewe wakisimama, wanavyoongea, majasho yanawatoka utani, wanataka kupigana na watu. Sisi tuna amani, sisi tunajua tunachokifanya, na mkutano huu ni majibu mazuri kwamba wananchi wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba pia nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Lindi na wilaya ya Kilwa kwa ushiriki wenu na imani yenu, mmekipatia Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa katika serikali za mitaa. Pigeni makofi tafadhali. Lindi inatajwa miongoni mwa mikoa iliyofanya vizuri sana katika serikali za mitaa. Vijiji, vitongoji, iwe mitaa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi Na nyie Kilwa mmetupa heshima kubwa sana. Ushindi huo haukupatikana tu hivi hivi. Ni ushindi ambao wananchi wamekaa wakatafakari kwamba katika wagombea wote, katika vyama vyote, nyinyi mlichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya mambo mema yaliyotendwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ukimsikiliza mkuu wa mkoa ameeleza mambo mazuri. Ukimsikiliza Nape ameeleza mambo mazuri. Nilikuwa naongea na mkuu wenu wa wilaya amenieleza mambo mazuri. Ukimsikiliza mwenyekiti, ukimsikiliza mbunge, wote wameeleza mambo mazuri. Kwa ujumla wake hapa Kilwa, awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi, bilioni 154 kwa ajili ya afya, kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya mikopo. Ni fedha nyingi sana. Mpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo haya ndio aliyojenga imani mkatuchagua, na maana yake ni kwamba huko baadaye tukiwaahidi mambo ya kufanya, mtaendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili, Watanzania wanataka amani. Watanzania hawapendi fujo. Nataka niwahakikishie, chama ambacho kilichoweka misingi ya amani na utulivu Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Tutawahakikishia Watanzania amani na utulivu. Wale wenzetu amani na utulivu wameshachoka. Ndio utamsikia yule mtani wangu, tutakinukisha, tutakinukisha. Unakinukisha, eh? Anakinukisha yeye, ana uraia wa Ubelgiji, ana watoto wawili wako kule Marekani. Yule Lema nimemsikia anasema, nawataka vijana wa Tanzania mjitoe kufa kwa ajili ya nchi yetu. Yeye watoto wake wako, anataka watoto wa wenzake. Mke wake yuko Canada. Lema ana watoto watatu, wanalipiwa bima, wanasoma bure, wako Canada. Alafu mjue tuna Watanzania wasanii, niseme nisiseme? Tuna viongozi wasanii, niseme nisiseme? Lissu ni msanii, Lema ni msanii. Kuna wamesema ni wakimbizi. Hivi mkimbizi anaweza kafanya siasa hapa? Kwa hiyo kule wanadanganya, au sio? Yaani wako hapa hapa Tanzania, kule wamedanganya, kule Tanzania tumekimbia usalama wetu. Kila siku wako hapa. Kwa hiyo kule ni kama wafanyakazi hewa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo Watanzania anapenda amani. Sisi hatuna Kilwa nyingine, hatuna Lindi nyingine, hatuna Tanzania nyingine. Tuwakatae viongozi wenye nia ya kuingiza Tanzania katika machafuko. Jengeni imani na chama.
Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi. Lengo la chama cha siasa ni kushika dola kwa mfumo wa sheria, kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili dola unatakiwa ushinde chaguzi mbili: shinda serikali za mitaa, shinda uchaguzi mkuu. CCM inashukuru kwa hatua ya kwanza ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa Oktoba tunaelekea katika uchaguzi, ili yale mambo mazuri yaliyofanywa tuendelee kuyafanya vizuri zaidi. Nataka niwahakikishie, narudia, Chama cha Mapinduzi kiko tayari na uchaguzi, sio tu kushiriki, tumejipanga kushinda kwa kishindo. Watu wetu wametafakari, wameishiwa pumzi, wameomba. Mnasemaje? Wapumzike kwa sababu unajua mtu unaweza ukachoka, usimlazimishe mtu. Unamwambia, anakwambia hapa panauma, mimi siwezi kutembea, wewe unamwambia twende. Sisi tutashiriki uchaguzi na vyama vingine. Chadema wamechoka, acha wapumzike. CCM oye! Hawataki kueleza kwamba wameishiwa pumzi, hawataki kueleza sababu ya wao kuto kuingiza timu uwanjani. Na nikisema hivi watu wanafikiria dabi ya tarehe 8. Hapana. CCM oye! Wananchi mpo? Wananchi mpo? Simaanishi dabi hiyo. Nasema hiki chama cha siasa hakijajiandaa. Nyie mnaona maajabu huko yanatokea, kumbe kuna G55, kumbe kuna akina Mchome, sijui kuna kitu gani. Ni vurugu vurugu. Kwa hiyo hawa watu pumzi hawana, wamechoka. Kisingizio eti bila mabadiliko, ile hatuendi kwenye uchaguzi. Waongo. Niseme nisiseme? Tumpigie makofi Dr. Samia, amefanya mabadiliko makubwa katika sheria za uchaguzi. Naomba niseme kwa kifupi, Rais Dr. Samia alipoingia ameasisi 4R: maridhiano, ustahimilivu, kujenga upya, mageuzi, mambo mengi. Akasikiliza wadau wa siasa kwamba tunaomba kuwe na maboresho 1, 2, 3. Dr. Samia akaunda kikosi kazi chini ya Profesa Mkandala, akasikiliza vyama vyote vya siasa, akasikiliza viongozi wa dini, akasikiliza asasi za kiraia, vikasikilizwa. Lakini Chadema kwa sababu alishachoka toka mwanzo, akasema sisi hatuji kwenye mkutano huo. Waliosikilizwa akatoa maoni, rais akayapokea, rais akaelekeza serikali, twendeni bungeni. Mswada ukaandaliwa ukapelekwa bungeni chini ya kamati ya sheria ya bunge, mwenyekiti Kizito Mhagama, wakapokea maoni ya Watanzania 1702. Na Chadema waliposikia vile wakakimbilia bungeni, wakaenda wakatoa maoni yao huko huko. Bunge likaja na sheria mbili. Sheria ya kwanza ni kuhusu tume ya uchaguzi. Tulikuwa na tume ya taifa ya uchaguzi. Sheria iliyopitishwa, kutakuwa na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Katika sheria hiyo kumeelezwa namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo, namna ambavyo watu watapatikana, kwamba kutakuwa na kamati ya usaili itaongozwa na jaji mkuu na jaji wa Zanzibar, watafanya usaili wa watu wenye sifa. Sheria imetungwa. Wanaeleza namna ilivyokuwa tofauti na zamani, mjumbe akiteuliwa namna ya kumtoa ni tofauti. Zamani rais unaweza kumtoa, sasa hivi hapana, lazima ile kamati ipitie. Kwa hiyo sheria ya kuanzishwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepitishwa. Sheria ya pili ni kuhusu uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, nayo imepitishwa. Sheria hiyo inaeleza kwamba moja, uchaguzi utakapokuwepo hakuna mgombea kupita bila kupingwa. Mgombea lazima apigiwe kura za ndio na hapana. Sheria hiyo inaeleza zamani wasimamizi wakuu wa uchaguzi walikuwa wakurugenzi. Wakurugenzi sasa hawatasimamia, watasimamia maafisa waandamizi wa umma. No reform, no election. Hamuoni haya mabadiliko? Si mabadiliko makubwa? Kwa hiyo kama nilivyosema, mabadiliko yamefanyika na sisi tayari kwa uchaguzi, na wao kwa sababu ya matatizo yao waendelee mwaka huu kupumzika. Tutawaalika mwaka 30, 35 na 40, Mungu akituweka salama. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mabadiliko yamefanyika. Ndugu zangu, katika ziara yao wametumia lugha za kejeli, dharau. Wanaita wananchi wa mkoa wa Lindi na Mtwara ni maskini, ushirika huu mnanyonywa, wakati wale wanaoongea hawana historia hata kuwa na eka moja ya korosho, hawana historia hata eka moja ya ufuta. Ni wababaishaji. Alichoongea Nape Aboba, huo ndio ukweli, kwamba ushirika huu kupitia kuuza kwa stakabadhi ghalani kumesaidia kupandisha bei ya mazao yetu. Wao hawalioni hilo. Watu kuna miaka hapa Nape yuko wapi? Ametoka Nape. Kuna wakati nyie si mlikosa kabisa soko la mbaazi, zikakaa, mkuu wa mkoa anajua.
Lakini leo mbaazi soko linakuwa. Korosho ilikuwa bei ya kutupa, lakini leo bei iko juu. Stakabadhi ghalani ukienda hata Mbeya ukakataza wananchi stakabadhi ghalani hata kuelewa. Mimi nilikuwa mkoa wa Mbeya, kokoa pale walikuwa wanaanza kuuza kwa shilingi 1000, leo 23,000, 24,000. CCM oye! Ruzuku ya mbolea, mbegu imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Hao hawalioni. Naomba, wanasema ya kusikia na wewe lazima uongeze na ya kwako. Kwa hiyo wale walikuja kupiga porojo, nyie ndio mnaojua ukweli. Niwaombe tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM ina dhamana na wananchi. Haiwezi CCM ikaamua jambo la kuwadhulumu wananchi au kuwafanya wananchi wawe maskini. Wao wanakuja na ajenda hiyo, lakini nimeona haijawa na nguvu, kwa sababu mkutano wa kwanza waliposema ukokoto wamekosa watu kwa sababu ya ajenda zao zimekataliwa. Niwaombe, endeleeni kuimarisha ushirika, endeleeni kufanya kazi na ngazi mbalimbali za ushirika, endeleeni kufanya kazi na viongozi wa serikali. Hao wana dhamana ya kuhakikisha wananchi wetu wanafaidika na shughuli zao za uzalishaji mali, iwe mbaazi, iwe ufuta, iwe korosho. Tuna nia njema na wakulima wetu. Niwaombe sana sana kwamba tuendelee kushikamana na serikali.